Habari zilizotoka hivi punde zinasema kuwa kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga anatazamiwa kuingia katika mitaa ya mabanda ya Kibera jijini Nairobi alasiri ya leo na anatazamiwa kuhutubia taifa kutoka eneo moja. Kulingana na habari iliyosambazwa na chanzo cha kuaminika cha habari, kiongozi huyo wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance atatembelea wafanyabiashara wa kuhesabu hasara baada ya moto kuteketeza mali yao katika soko la Toi Kibera. Soko la Toi liko katika kitongoji duni cha Kibera ambapo Raila Odinga anaungwa mkono sana kisiasa. Baada ya kuwatembelea waathiriwa wa kisa hicho cha moto, kiongozi huyo wa ODM anatazamiwa kuhutubia taifa ambapo anatarajiwa kugusia njia ya kusonga mbele ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya baada ya kusambaratika kwa mazungumzo ya pande mbili. Odinga alikuwa ameonya kuwa amemaliza kuketi na serikali huku akishutumu kwa nia njema katika mazungumzo hayo na ukosefu wa umakini. Odinga alikuwa ametishia kurejea mtaani. Nikirejelea taarifa iliyosambazwa na Frederick Muitiriri, nikinukuu alisema News in Azimio leader Raila Odinga will visit the victims of the Toi Market fire this afternoon and later address the media at the same venue.